Wahubiri wa Injili ya Yesu Kristo wametakiwa kuhubiri kweli ya Mungu ili kujitofautisha na mafundisho potofu yaliyozagaa duniani, huku pia waumini wa Kikristo wakitakiwa kusoma neno la Mungu ili liwasaidie kutosombwa na mafundisho potofu ya kishetani. Josia Sinkala ana maelezo zaidi kuhusiana na mafundisho haya.
Huo ni wito uliotolewa na mchungaji kiongozi wa kanisa la Gilgal Assemblies of God, Hema ya Uzima na Ukombozi, kanisa lililopo katika mtaa wa Maendeleo Iyunga jijini Mbeya, Mtume G7 Mwasomola, wakati akizungumza na Radio Ushindi FM kuhusu kongamano lililohitimishwa Jumapili hii katika kanisa hilo mahususi kwa ajili ya kuombea ardhi ya Tanzania, ambalo mnenaji alikuwa ni mwinjilisti Ezekiel Mwandandila kutoka jijini Dar es Salaam akisaidiana na mchungaji mwenyeji huyo. Katika mazungumzo yake na Radio Ushindi, mtume huyo wa Kristo Yesu G7 Mwasomola amekiri kuwepo kwa baadhi ya manabii, walimu, wachungaji na mitume wa uongo zama hizi wanaowarubuni watu kuwataka waende makanisani mwao na viapatanishi mbalimbali ikiwemo chumvi, mifagio, mawe na vinginevyo, mambo ambayo anasema hayaendani na imani kwa kuwa imani ina nguvu.
Hivi vitu nafikiri watu wanafanya, mtu anaombea vitambaa, anabeba chumvi, mara mafuta na vitu gani. Tatizo la hivyo vitu vinakuja kufanyika kwa sababu watu wanataka kuamini kwa kuona kitu. Yaani kama vile kwa mganga wa kienyeji. Hasa watu wengi unaona yule mtu tangu kuzaliwa ni kipofu. Sasa Biblia inasema Yesu alitema mate chini, akampaka matope. Alipompaka matope wakaachana, alimwambia nenda kanawe birika la Siloamu. Akarudi anaona watu kama miti inatembea. Kipofu alichokifanya akamtafuta Yesu. Yesu alipoona huyu mtu amemtafuta akajua sasa imani imepanda. Akamshika mikono akamwombea, akasema sasa pokea kuona. Akaona waziwazi. Kumbe kuna watu bila kupewa chochote mikononi hawaamini. Kumbe wanataka kuamini kwa kuona kitu. Akiona chumvi, akiambiwa beba udongo, akiambiwa chukua kitambaa hiki, ndo anaamini. Kumbe Yesu anasema heri mtu anayeniamini hata pasipo kuniona. Na imani yetu kumwamini Kristo, kumwamini Mungu ipo katika kutokuona. Kwa hiyo mimi niseme hivi, hebu tuendelee kuwahubiri watu na kuwafundisha watu waendelee kumwamini Kristo pasipo kupewa chochote. Wamwamini Kristo kwamba anafanya, watu wataenda kumwona Mungu.
Kuhusu kongamano hilo la kuombea ardhi, Radio Ushindi imemuuliza mchungaji na mtume huyo kwa nini iombewe ardhi na sio waishio juu ya hiyo ardhi. Ina nini ardhi hii?
Kwa nini tulilenga kuombea ardhi? Tukagundua vyanzo vyote vya laana vinakaa katika ardhi. Mungu tangu mwanzo alikuwa anaipiga ardhi ili mwanadamu asifanikiwe aliyemtenda mabaya. Ukisoma katika Yoeli anasema ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kutusamehe na kuiponya ardhi yetu. Lakini utaona wale Mafarisayo waliokuwa wamempeleka mwanamke aliyefumaniwa kwa uzinzi, utaona Yesu alianza kuandika kwenye ardhi. Haizungumzi Biblia kwamba kwenye ardhi alikuwa anaandika nini, ila wale walipoona kinachoandikwa kwenye ardhi kinatoa majibu ya haki ya kuishi yule mwanamke. Ardhi inatoa taarifa. Unaweza ukahama Mbeya ukaenda Mwanza, lakini ardhi kama vile inawasiliana na ardhi ya Mwanza. Kumbe ukiona haufanikiwi, hata ungetoa sadaka sio ya ukombozi na vitu gani, rudi kwenye ardhi. Kumbe natoa wito huu kwamba wachungaji, mitume, manabii, washirika, waumini wa kawaida, ingia kwenye maombi ya kuikomboa ardhi ambayo unaikaa. Ardhi ikikukubali, utafanya chochote kitakuzalia matunda.
Kongamano hilo limehubiriwa kwa zaidi ya siku 10 na mtumishi wa Mungu mchungaji na mwinjilisti Ezekiel Mwandandila wa kanisa la Evangelical Assemblies of God EAGT Gilgal Kigamboni, Dar es Salaam, ambaye pamoja na kuongoza maombi hayo amenena habari za Yesu katika uwanja huo wa kongamano. Yesu anayemsema kwamba ni mfalme, hivyo kila aliyemwamini na anayemwamini na kumwishia huyo naye atakuwa mtoto wa mfalme, na kueleza kwamba mtu wa namna hiyo ni vigumu kuvamiwa na nguvu zozote za mwovu shetani.
Sikiliza nikwambie kitu. Shadraka, Meshaki na Abednego, wale vijana wakakamatwa, wakapelekwa ndani ya uwanja wa Dura, wakachomwa ndani ya tanuri. Walipoingia ndani ya tanuri, walikuwa wembamba tu wa kawaida, lakini kilicho ndani yao walikuwa na Yesu aliye hai. Tunajivuna kwa sababu tuna Jehova aliye hai. Tunajivuna kwa sababu mbinguni tunaenda. Tunajivuna kwa sababu wachawi hawatuwezi.
Katika mahubiri yake mengi, mtumishi huyo alionekana na kusikika akisema sana kuhusu wachawi na makahaba na kuasa waachane na uovu wa kila namna ya dunia, wamkimbilie Yesu Kristo anayesema kwake kuna amani, baraka na raha ya kweli.
Mwangalie uliyekaa naye usoni, mwambie, je, wewe ni mchawi au sio mchawi? Una tuhirizi twako hapa hapa, tuhirizi tunaishia hapa. Hata kile kichawi ulichopanga nacho chumba kimoja kitatoroka. Tembea kama unavyotaka. Unapenda wanaume kama nyama ya kitimoto. Iko siku yatakutokea puani, utakonda. Utamwambia Alex Mahenge yuko wapi, wakati umekonda kama mwiko wa kusongea ugali. Iko siku utalia. Ukombozi wako ni kwa Yesu, kwa sababu unao bado jua halijazama. Wakati wote watakimbia. Biblia inasema hivi, dunia inaomboleza, inazimia, itakunjwa kama karatasi, watu watalia, lakini walokole watapaa, kwa sababu tunaondoka, tunaondoka.
Je, kongamano hili limeleta tija kweli kwa waamini na washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya jiji na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake?
Naitwa Simon Watson Mwasile. Tumemwona sana Mungu kupitia hili kongamano. Kwanza katika maisha yangu mimi mwenyewe binafsi nimemwona Mungu akinibadilisha kupitia hili kongamano la kuombea ardhi ya Tanzania, kwa maana imesababisha kuwakomboa wazazi wangu kutoka katika utumwa wa shetani. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kameta. Ninashukuru Mungu kwa sababu katika kongamano hili ni vitu vingi tulivyojifunza. Namshukuru Mungu kwa sababu ni kweli tumeona watu wanafunguliwa, watu ambao walikuwa wamefungwa na mapepo wamekuja kukombolewa katika hili kongamano. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Jina naitwa Edward Dickson. Nimejifunza mengi kwa sababu nimeona watu wanafunguliwa wengi, na mimi nilikuwa na matatizo mengi sana, lakini nimekombolewa kupitia ile kongamano la ardhi, kwa sababu nilikuwa sijui, lakini nimekombolewa kupitia mtume wangu Nabii G7 Mwasomola.
Mimi naitwa Ezekia William Nyanya. Tunaombea ardhi ya Mbeya, ardhi ya Tanzania, ili kukomboa mbegu zilizopotea na watu waliopungukiwa, ili kuvuruga yule adui mwovu.
Hili ni kongamano la kuombea ardhi ya Tanzania pamoja na watu wake ambalo limefanyika kwa akali siku 13 na mhubiri huyo kutoka jijini Dar es Salaam, mwinjilisti Ezekiel Mwandandila katika kanisa la Gilgal Assemblies of God Tanzania Iyunga, chini ya mchungaji kiongozi Mtume G7 Mwasomola, ambao walikuwa wakisaidiana kunena kwenye kongamano hilo, ambapo waimbaji mbalimbali wa kwaya na binafsi wameshiriki kupamba sifa na kuabudu katika kushusha uwepo wa Mungu mahali hapo, akiwemo mwimbaji wa nyimbo za Injili John Kombwe, Emi Mwakabana, Bahati Bukuku, Musa Kyando, Kisa Ludutu, Alex Mahenge na wengineo wengi. Ujumbe mkuu wa kongamano hilo ukiwa ni kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wake wa 19. Nikiarifu kwa jicho la tatu madhabahuni kutoka hapa kanisa la Gilgali Iyunga Mbeya. Mimi ni Josiah Sinkala, Ushindi Radio FM.
Shukran sana. Kwingine.